Sehemu yetu ya pili, kanisa kuachia kanisa chini ya mtu wa familia, sehemu ya pili, yani Church Under the Family Tree part 2. Kwa tutaangalia kidogo hapo, alafu natamani kufundisha sana sana, niwafundishe na muandike, andika sana, kwa sababu nataka niende spidi, alafu baadaye Roho wa Mungu atakwenda kukusaidia sana. Nikasema tunapoelezea mtu wa familia tunaelezea ni ulimwengu wa kiroho kabisa ambao uasisi wake unaanzia na Mungu mwenyewe. Ulimwengu wa kiroho kabisa ambao uasisi wake, yani mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe kabisa. Yani Mungu yeye anaishi nyuma ya mti wa familia, na katika uwepo wake Mungu anajifunua ya kwamba yeye hayuko peke yake. Yeye anajifunua kama Baba, si ndivyo? Anajifunua kama Mwana na anajifunua kama Roho Mtakatifu, kwa maana ya Utatu Mtakatifu, the Holy Trinity, kwamba Father, Son and Holy Spirit. Kwa hiyo Mungu yeye huishi nyuma ya presence au uwepo wa ule mti wa familia. Kwa hiyo ndio maana vita vyetu sisi washindi, sisemi walokole, sisi washindi, vita vyetu huwa hatupigani wenyewe. Vita vyetu huwa anayepigana ni wale waliokuwa nyuma yetu na waliotutangulia. Yaani waliotutangulia ni wale ambao washindi wanaitwa mababa wametutangulia. Kwa hiyo hali kadhalika tunapodili na masuala ya mtu wa familia, na kwa nini tushughulikie mtu wa familia? Tunamaanisha kwa sababu baada ya mababa zetu sasa, kabla ya kumjua Mungu, wao waliishi na miti ya familia ya mizimu. Na ndio maana lengo langu kubwa ni kufundisha. Yaani wewe umeokoka, maana yake umetoka kwenye mti wa familia wa mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia kule, mizimu ya kimila, kuna mizimu ya maeneo. Yaani kila mmoja ana maeneo yake. Yaani hatuishi tu hapo kuanzia pale ulipozaliwa, lakini pia kuna mizimu au mtu wa familia wa mahali ulipozaliwa. Yaani wanajulikana. Ukienda kule Wangoni, unajua Wangoni wana matabaka yao, nafikiri mnanielewa vizuri. Kuna Wangoni wa Nyasa, kuna Wangoni wa Ngoni, kuna Wangoni wa Ndendeule, kuna Wangoni wa Mwela, kuna Wangoni wa Ngindo. Ni tukikaa pamoja hivi tukiongea tunafanana, lakini miti ya familia ni tofauti. Kuna Wachaga wa Kibosho, kuna Wachaga si wa wapi wa Marangu, kuna Wachaga si wa wapi wa Rombo. Kila mmoja ana mtu wa familia. Sasa kuna mtu wa familia wa eneo ulilozaliwa, kwanza la familia, na kuna mtu wa familia wa familia wa ukoo, kuna mtu wa familia wa eneo, kuna mtu wa familia wa wilaya, wa mkoa na hata taifa. Na ndio maana nchi ya Tanzania nembo za taifa, hebu nitajie ziko ngapi? Nembo za taifa ziko ngapi? Nembo ya taifa. Sasa mimi nataka nifunue mavichwa yenu ndio muelewe. Nyinyi mnaishi kwa chini ya nini? Kuna kitu kinaitwa bendera ya taifa. Si ndivyo? Kuna nini? Mwenge. Sawa, ni malango hayo. Sawa? Kuna nini tena? Ngao, yani bibi na nini? Na bwana. Kuna nini tena? Jembe na nyundo. Kuna nini tena? Yule twiga mmemsahau, ambaye ni mnyama. Na sawa, sasa hao wote hawa ni malango ya nchi. Yaani roho kabisa zitendazo kazi. Ni spirit kabisa. Sisemi msingeji kwa sababu mnaweza wengine mpo kwenye wizara zinazohusika. Lakini tambua tu kwamba unaishi nyuma ya uwepo fulani. Unaishi nyuma ya uwepo fulani. Kwa Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura 26 kwa mfano, sura 26 ule mstari wa 24 na 25 Mwanzo. Tunakumbuka kabisa kitabu kile cha Mwanzo, kama unaandika haraka haraka, kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Ibrahimu anaitwa, sio kutoka kwenye ule mti wa familia, kwa maana kutoka kwa baba yake na ndugu zake. Anaitwa kabisa na Mungu, anaambiwa aondoke, aiache familia. Na mimi ni Mungu sasa, nataka nikutoe kwenye mti wa familia. Usibaki hapo, kwa sababu nyuma ya huu mti wa familia Ibrahim, kwa muda wa miaka 75 mpaka leo huna nyumba yako. Yaani umekaa na baba yako na mama yako mzazi. Lakini kwa muda wa miaka 75 Ibrahim hujawahi kuthubutu kujiamini, yaani kujitegemea kabisa hujawahi. Na umeoa kwenye nyumba ya baba yako, umekaa hapo. Na tunaona kuna baadhi ya makabila Huwa huwezi kuoa au kuolewa kwanza. Yaani kuna makabila mengine unaweza kulipiwa mahali, lakini inabidi ukae ulitumikie ule shina la mtu wa familia nyumbani kwako kwa muda wa miezi 6 au kwa muda wa mwaka mmoja. Nafikiri mnanielewa hivyo. Ukienda kule Kigoma, ukienda si wapi, na kuna mafamilia zingine inakuwa ukishaoa, yani ukishaoa mtoto wa kwanza huwa iwe isiwe huzaliwi, yani wewe unayeoa mtoto wa kwanza automatically anakuwa si wa kwako, lakini lazima ufichwe. Huyu mtoto wa kwanza lazima atoke kwenye familia ya wajomba. Yaani mjomba anajitolea, si mjomba, binamu, nafikiri mnaelewa. Binamu ndio analala na nani? Na huyo mke wako. Yaani iwe isiwe ule muda, yani muda tumeshaoa ile, sawa, anaaga nyumbani. Hii kwa nini anafanya hivi? Lengo kubwa ni kudumisha blood line. Nitawafundisheni huko, ambao ni huu mtu wa familia anaitwa blood line. Yaani blood line lazima haipoteagi, japokuwa umeondoka, lakini lazima mtoto wa kwanza yule ambaye atazaliwa kwa familia yako, umeelewa? Wao wanamtambua kabisa kule ni wa kwetu, wakiwa na maana ya kwamba pengine binti huyu ameolewa kwenye familia ambayo bloodline yao, mtu wa familia yao ni mtu wa magonjwa ya kurithi kansa au magonjwa mengine, yeye abaki kama sehemu ya kumwokoa mama yake. Mnanielewa vizuri hapo? Kwa sababu obviously yeye hatakufa na kansa, mama mtu hatakufa, kwa sababu bloodline, ule mtu wa familia unabeba magonjwa. Yaani kiashirio chake cha mtu wa familia ni magonjwa, na magonjwa ni kansa mfano, au pengine uzezeta. Yaani mtu anafika mahali baada ya miaka 20 30, unashangaa amesoma na kadhalika, ghafla anakuwa tu zezeta, anakuwa tu ovyo, wanasema amepagawa, sio hivyo? Amepagawa na anaombewa kabisa, sio mapepo. Mnaelewa vizuri hapo jamani? Mimi sifundishi ulimwengu wa mapepo. Mapepo ni mepesi sana. Mimi naelezea huu mtu wa familia. Na huu mtu wa familia nimesema hivi, wenyewe hautishiki, uwe mchungaji, uwe nabii, uwe mtume kabisa, umewekewa na mafuta. Lakini ukifika kwenye level yake, kwenye chain yake, mchungaji anachanganyikiwa. Nabii unashangaa anafanya mambo ya ajabu ajabu tu. Yaani tofauti kabisa. Na ndivyo inavyokuwepo. Sasa kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 26 nimesema, unataka nisomee leo Mwanzo sura ya 26 ule mstari wa 24 mpaka 25 tu, mstari miwili. Nikasema Mungu yeye anaishi nyuma ya mtu wa familia. Kumbukeni Mungu ndiye aliyemtoa Ibrahim kutoka kwa wazazi wake kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, si ndivyo? Akasema mimi ndimi Mungu wako kuanzia leo, na kutoa kwa Tera kwa baba yako hapo kwenye nchi ya Uru wa Wakaldayo, nchi ambayo imejaa wachawi. Yaani mtu wa familia yao ni wachawi na washirikina wamekaa hapa. Mimi nakuondoa hapa. Napokuondoa hapa sasa nitakupeleka mahali ambapo ndipo nitakuonesha. Mkumbuke sana Mwanzo sura ya 9, mnakumbuka vizuri sasa? Niliwaambia Mwanzo sura ya 9 yule mtu anaitwa Nuhu. Wangapi wanamkumbuka vizuri? Nilisema alikuwa na watoto wangapi? Watatu. Ham, Shemu na Jafeti. Wangapi wanakumbuka jamani? Mimi namtaka mwanafunzi anayekumbuka. Ham, Shemu na nani? Na Jafeti. Na Ham ndio alioona uchi wa baba yake. Mnakumbuka vizuri? Baba yake alipoerevuka kutoka kwenye usingizi, nafikiri Mwanzo sura ya 9 mstari wa 23, nafikiri 21 na kadhalika. Anasema alipoerevuka kutoka kwenye usingizi, baba yake hakumlani mtoto wake. Nakumbuka vizuri hapo? Bali alilani kizazi. Kwa sababu anajua laana inakwenda inapita kwenye mti wa familia. Maana angelani mtoto angekufa, alafu ile laana ingekoma pale pale. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Kwa hiyo baba akasema sasa alaaniwe Kanani. Maana mtoto ni Kanani. Sasa Kanani nani? Kanani mtoto wa Hamu. Mnaendelea vizuri hapo? Kanani mtoto wa Hamu. Kuna Hamu alimzaa Kanani, akamzaa Kushi, akamzaa Misri. Mnaona? Sawa, na wengineo. Na sisi ndio uzao la utumbo au kiuno cha nani? Cha Kanani. Cha Hamu. Sisi hapo Afrika ni zao lake. Sasa hebu angalia haya mabiti ya familia unayashindaje? Unayashinda kwa kujua tu. Somebody say amen. Kuna mtu yuko nje pale nafikiri anatafuta sema kuingilia. Kwani eneo ambalo kuzingatia ni eneo ambalo la kuliangalia, ameshaingia tayari. Ni eneo ambalo kuangalia sana kabisa. Tena uje ukae mbele kabisa hapa. Ni eneo ambalo kuangalia sana kwenye huo mtu wa familia. Jiti la familia huwa tulichekelei. Jiti la familia nilisema ni kama malango, my daughter, nilisema kama lango. Unajua unapomtaja mtu nataka aelewe. Ni kama lango. Nimesema hivi, mtu wa familia Huwa hatuwezi kuushinda kwa maombezi au kwa kukemea. Yaani mchungaji anakuja tu anasema kwa jina la Yesu kuanzia leo na kutenganisha na mabaya, ni sawa. Mimi naweza nikasema na kutenganisha na mabaya na kutenganisha na wachawi, sawa. Sauti yangu inatisha kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini itakaa tu kwa a while, yani for a moment, kwa muda tu mfupi watatawanyika, wataondoka, lakini watakaa huko, baadaye watajikusanya. Ndipo Yesu aliposema akasema mtu anaweza akatolewa pepo mmoja. Mnakumbuka? Huyu atatolewa huyo pepo mmoja na atatoka huyo pepo atakwenda mbali kabisa. Lakini baadaye wakikaa kule, yule pepo anasema nitarudi nyumbani kwangu nilipozoea, na atakaporudi atakuta ile nyumba imesafishwa, yani maana yake imerutubishwa uovu. Anasema yeye hatakaa peke yake, atakwenda tena atawaita wengine saba, watarudi pale, watakaa hapo kwa sababu ile nyumba imerutubishwa, imekaa vizuri. Somebody say amen. Na ndivyo mtu wa familia ulivyo. Sasa kwa nini nasema mtu wa familia ulivyo? Kwa sababu baba yetu Adamu na Hawa walipotenda dhambi kwenye Mwanzo sura ile ya 3, Biblia inasema waliondoshwa kwenye mti wa familia wa Mungu. Waliondoshwa kabisa, wakawa sasa kwenye mti wa familia wa Shetani, wakabaki pale. Mwanzo sura ya 4 tunaona Adamu anazaa, anapata mtoto. Yaani Adamu na Hawa wanapata watoto, ambao mtoto wa kwanza anaitwa Kaini na wa pili anaitwa Habili. Mnakumbuka vizuri ule mti wa familia wa uasi uliendelea kudumu pale. Biblia inasema hivi, kwa sababu Mungu yeye ni Mungu wa dhabihu, ni Mungu wa sadaka. Hata watoto walipozaliwa hawakuambiwa na Adamu kwamba baba yangu ni Mungu, yeye ni Mungu wa sadaka, bali walipozaliwa tu wakajua kuna kumtolea Mungu. Kwa hiyo Kaini na Habili wakasema kila muda tutenge muda wa kumtolea Mungu dhabihu zetu. Kaini alikuwa ni mkulima, Habili alikuwa ni mfugaji. Na Biblia yangu inaniambia kwenye Mwanzo ile sura ya 4 mstari kuanzia wa kwanza tu, lakini utakwenda mstari wa 8, utakwenda mstari wa 12. Biblia inaniambia Kaini akakusanya mazao yake, lakini nini kilichokuwepo? Kaini dhabihu zake hazikukubalika kwa sababu ndani yake alikuwa na pando la chuki, pando la wivu ndani yake. Mungu yeye ni Mungu, yeye Mungu wa rehema, Mungu wa baraka. Yeye anaangalia moyo uliopondeka, na Habili alikuwa na moyo wa matumaini, moyo ulio safi. Yani akatoa sehemu ya mali ya mifugo yake kwa moyo safi, kwa moyo wa kupendeza, kwa moyo wa nguvu, akapeleka. Biblia inasema hivi, Mungu akazitakabali dhabihu za mdogo wake Kaini ambaye ni Habili, na dhabihu za Kaini hakuzitakabali, akaziacha. Na kwa nini alipoziacha, nini kilichofuata ni hivi: ule uasi mtu wa familia ambao ulikuwa ndani ya baba yake Adamu na mama yao nani? Hawa ambaye ni Eva, haukukatwa kamwe. Ule mtu wa familia ulifuatilia, ulienda. Kumbukeni, walifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Malango ya Edeni yalifungwa, mahali pa raha palifungwa kabisa, hapakuwa na matumaini mengine. Biblia yangu inaniambia kitu kimoja, Kaini akamkasirikia mdogo wake na akamwambia twende uwandani. Eneo la uwanda ni eneo la dhiki, eneo la shida, eneo la visasi. Na ndio miti ya familia huwa haikuulii mjini. Mti wa familia haikuulii mahali pa raha. Mti wa familia lazima kuondoe kwanza, ukupeleke mahali pa jangwa. Yaani kabla wewe hujafa, kabla wewe hujafanya, kuna viashiria vya kwanza ndivyo utajua kwamba hapa mimi nateswa. Kama binti yangu anaposema kwamba huwa nashangaa ninapofika mahali nasikia kutetemeka, nafanya hivi. Kinachokusumbua ni mtu wa familia. Kwa sababu ili uweze kuondoa na kuua, ni lazima kwanza, namba moja, uandae mazingira au njia ya kuweza kukupoteza. Biblia inasema Kaini akamwambia mdogo wake, twende uwandani na twende bila kujua. Alipokwenda anasema akiwa anatembea hivi, hakumuuliza, akamwinukia. Mnanielewa vizuri? Akamwinukia. Alipomwinukia akamuua. Alipomuua, nisikilizeni kwa makini sana. Biblia inasema alipomuua Mungu, sawa, yeye akumtazama muuaji. Mungu alitazama bloodline, sema bloodline. Mungu alitazama ule mtu wa familia. Mtu wa familia ni damu. Mnanielewa vizuri hapo? Mtu wa familia ni damu. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza anasema vizazi vya nani? Vya Yesu, anasema vilikuwa hivi. Sawa? Anaanza kutaja pale. Mtu wa familia ni bloodline. Na ndio nikasema ndio maana Mungu hajaruhusu damu kuliwa. Mungu anamtokea Kaini anamwambia hivi, damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Ardhini. Na anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kaini anasema, jamaa, watu makatili duniani. Kaini anamjibu Mungu, kwani mimi ni mlinzi Wa ndugu yangu, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akamwambia okay, kwa kuwa umefanya uovu huu, kuanzia leo laana itakuwa juu yako. Na akasema unawekwa alama kwenye paji lako, namba moja. Mbili, akapewa laana ile ile ya baba yake. Unakumbuka Mungu alimwambia Adamu, kwa kuwa wewe ni mavumbi, sio? Na mavumbi utailima, mavumbini, yani ardhi utailima, ndio itakutolea nini? Dhahabu, itakutolea nini? Mazao. Sikilizeni vizuri. Biblia inasema ile damu, Mungu akamwambia kuanzia leo sasa ardhi hii imelaaniwa kwa ajili yako. Na ndio maana alipotoka pale Kaini, mtu wa kwanza mjenzi wa masoni, hata masoni wajenzi, mtu wa kwanza kujenga nyumba alikuwa Kaini. Na hao mnaosikia mafreemason, nisikilize vizuri, asili yao imeanzia hapo kwa Kaini. Hao ndio wajenzi, na ndio sasa wao wanajenga kupitia nguvu za Lucifer. Mnaelewa vizuri hapo? Ah, baba tuandalie ile somo, nitawaandalia. Kwa hiyo unaweza mtu wa familia ndio hivyo. Ndio maana ukienda sasa kwenye ulimwengu wa Masonic ni lazima namba moja uasi kwanza. Huwezi kuasi, lazima uchukue Bible hii uikanyage na ukojolee mkojo, alafu ilani hiyo Bible. Kama ni Qurani uikojolee, uilani hiyo Bible, hiyo Qurani, alafu kisha wao uende kwenye line yao. Na unapoenda kwenye line yao, maana unaishi nyuma ya maisha ya damu, kwa sababu damu ndio eneo lao la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shangilieni baba yenu ambaye anafundisha. So tunapokuja kwenye ulimwengu wa mti wa familia, kila mwanadamu aliyozaliwa ana uwezo wa nyuma ya mti wa familia. Yaani unapompokea Yesu hujashinda vyote. Unapompokea Yesu Kristo, eneo la pili tumesema ni eneo la utakaso. Inaitwa sanctification. Au Kigiriki wanaita hagiosmosis. Yaani wewe ni jengo, mwanadamu ni jengo. Hilo jengo uliozaliwa wewe hapa ni matokeo ya mama yako na baba yako. Na ndio maana mtu wa familia hawezi kuachia wewe hata siku moja. Yaani mizimu kule, kama baba yako na mama yako hakuokoka na au babu yako hakuokoka na bibi yako hakuokoka, obviously tunafanya assumption. Tunasema tunafanya nini? Assumption. Kama walikuta injili ya Yesu inahubiriwa, waliikataa. Sasa hivi hawako mbinguni kwa Baba. Naongea ukweli. Wako kuzimu, sio jehanamu ya moto. Wako kuzimu. Sasa kinachofuatilia wao, wanaendelea kufuatilia mwili yao. Yaani miili yao, sikiza, mimi hapo unapoona huu mwili ni baba na mama yangu kabisa pure. Naongea ukweli kabisa. Ni muunganiko wa baba na mama yangu. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni hivi, babu yangu mimi kule na Yesu alikuwa pale alimkataa, asitegemea atakuwa kwenye kifua cha Ibrahim. Yeye atakuwa kule kuzimu, sio jehanamu ya moto. Yupo kule kuzimu. Kinachofanya ananifuatilia mimi maisha yangu popote ninapokwenda. Kwa nini ananifuatilia? Kwa sababu gani? Mimi na sehemu ya mwili na damu ya kwake. Mimi ni sehemu ya mwili na damu ya kwake. Ndio maana mtu wa familia wa mume wako haukuwezi. Mtu wa familia wa mke wako haukuwezi. Kila mmoja ana uwezo wa nyuma ya mtu wa familia ya kutoka kwao. Ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka, tutarudi pale kwenye Mwanzo, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anasema mimi ni Mungu wako kuanzia leo. Yaani Mungu anaamua kuingilia sasa familia, sawa, baada ya uasi pale Eden, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 walipoasi, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Yeye akaamua kuingilia familia kwa nguvu. Ndio maana akaingilia kwenye familia nane ya kina Yakobo, ya kina Ibrahim. Akavamia pale, pam, alipovamia akasema kuanzia leo Ibrahim nakutoa hapa kwenye hili mti la familia na kuondoa kuanzia sasa. Lakini hiyo sio element damu ulionayo. Mimi Mungu siwezi kuleta damu yako kwenye mifupa yako wala kwenye mishipa yako na kuachia. Mimi nataka tu kichwa chako unisikilize. Ndio maana akamwambia toka hapo nyumbani kwa baba zako na jamaa zako, ondoka. Ibrahim alipoondoka tu, alipoanza kuondoka, sikilizeni, kwenye kutoka kwenye miti ya familia na malango, Mungu anataka sana ile hatua ya kwanza. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Hatua yako ya kwanza ile kutoka. Unapoamua kutoka, tayari Mungu anaanza kushughulika na wewe. Unapobaki, Mungu ashughuliki kamwe kabisa. Unapoamua kutoka, nisikilizeni, unapoamua kutoka kwenye eneo la mti, kwa mfano umeoa au umeolewa Na mtu ambaye anateswa na huyo mtu wa familia, yani mti wa maisha ya babu zake. Babu yake alikuwa ni mkorofi, alikuwa jambazi, alikuwa jangili. Yeye haibi, yeye sio jambazi, lakini mtu wa familia unamfundisha hivi, sisi kwetu hatutawaliwi na wanawake, sisi kwetu hatutawaliwi na wanaume. Nafikiri mnaelewa hivyo. Sasa nini kinachofanyika? Anaanza kuleta mavitu ya ajabu ajabu kwenye familia, mpaka unajiuliza, wewe si umeokoka, wewe si umempenda Yesu? Anakwambia nini? Yaani yeye hajitambui. Lakini na watu kama hao wanaokabiliwa na mamiti ya familia wanakuwa wepesi kuomba msamaha kwa sababu si wao. Mnisikize kwa makini sana, si wao. Kwa sababu gani? Leo Pastor Levi, unaweza ukainuka kwa hasira ya ajabu sana, ukampokea sana mke wako, mke wako mkafanya hivyo, yaani unamtisha, unamwogopesha. Lakini ukikaa kwa waili kwa muda mfupi, unaanza sikia sauti ya upole ambayo ya Yesu. Sasa anasema, my son, mbona umefanya kitu cha ajabu? Unakwenda kwa mke wako unamwambia, please, naomba unisamehe. Unasikia? Naomba unisamehe. Lakini ule mtu wa familia bado upo pale pale. Siku utakapokosea tena, ukiingia kwenye 18 unapanga. Unafika mahali umekuta glass unavunja, unafanya alafu mtu wa familia unakupa na kiburi kabisa, vunja utanunua. Choma moto gari utanunua. Bomoa nyumba utajenga. Yaani mabinti ya familia ni ajabu mno. Hebu tuende kwenye Mwanzo sasa ile sura ya 26 tuone pale. Anasemaje? Nimetoka Mwanzo ili kuwaweka sawa kuanzia Ibrahim mwenyewe. Anasemaje pale? Mwanzo nimesema 26, 24 mpaka 25.
Mwanzo 26, 24 mpaka 25 nitasoma. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema.
Akamtokea usiku ule, ambapo huyu ni Isaka. Isaka ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Jana nilisema hivi, mti wa familia au malango yana tabia ya kufuatilia bloodline, yani ule mstari wa damu. Tuliona Ibrahim, mzee Ibrahim, wakati anaondoka hakuondoka peke yake, japokuwa Mungu alimwambia atoke yeye na mke wake. Yeye akamchukua mtoto wa kakake anaitwa nani? Lutu. Na alivyoenda mbele, Lutu alikuwa bado na ule mtu wa familia wa babu yake mzee Tera, yani babu huko mzee Tera. Alivyoenda mbele, Ibrahim alikuwa hawezi kutoboa, afanye jambo lolote, anatumia nguvu nyingi sana, lakini afanikiwe. Mungu akamwambia hivi, hebu tengana na Lutu, kwa sababu huyu Lutu, maana neno Lutu, tafsiri neno Lutu tafsiri yake ni pazia. Kwa hiyo hutaona mbele yako chochote, hebu tengana naye. Ibrahim, nakumbuka ukisoma vizuri kitabu, someni vizuri wanangu, ukisoma vizuri, Ibrahim anamwambia Lutu, sasa chagua wapi uende. Je, uende kule au baki hapa? Lutu anamwambia hivi, baba yake mdogo anamwambia hivi, mimi nataka niende kule ambapo ni Sodoma na Gomora, palikuwa mahali pazuri sana, mahali pa starehe sana. Akamwambia okay, nini unacho? Akasema okay, fine, mimi nakuongezea kama mifugo na nini, nakuongezea uende. Akaenda kwa amani. Biblia inasema hivi, Ibrahimu alipoachana na Lutu tu, Mungu akaanza kusema naye waziwazi. Unapofanikiwa kuachana na mtu wa familia aliyoitwa ni Ibrahim, hakuitwa Lutu. Mnisikize vizuri jamani. Unaweza ukaishi kwenye familia yako ya ulokole mzuri kabisa, lakini akaja mtu mwenye mtu wa familia wa ukatili, akawa kama ni shemeji, akawa kama wifi, akawa kama nani, akaja badala ya kubarikiwa, mnashangaa mna stagnate, mnadumu hapa hapa kwenye ubaya, yani kwenye kusimamishwa tu, hamwende mbele. Biblia inasema Lutu alipoachana na Ibrahim, Ibrahim ndo akaanza, Mungu akaanza kusema na Ibrahim. Sura ya 15 Mungu anasema naye Ibrahim. Sura ya 16 Mungu anasema na Ibrahim. Sura ya 17 Mungu anasema na Ibrahim. 18, 19 mpaka 24 Ibrahim tayari ana uzao. Sasa mtoto wa kwanza anamzaa ni Lutu na ni Isaka. Anazaliwa Isaka. Ibrahim alikaa miaka zaidi, karibu zaidi ya 90 ndio anapata mtoto wake wa kwanza. Mama yake Ibrahim mzee alikuwa anaitwa Sara au Sarai, alikuwa tasa. Yaani kwenye ulimwengu wa kisayansi wanasema umri wao ulivuka muda wa matarajio, unaitwa advanced age. Yaani hauwezi kuconceive, hauwezi tena kupata uzao wowote. Biblia inaniambia hivi, jana nikamwambia mtu wa familia unakulengesha.
Yaani hautaki ukutoe wewe kwenye mateso. Ibrahim akaoa tasa. Semeni tasa. Mtoto wake naye akaoa nani? Umeelewa? Mjukuu wake naye akaoa nini? Tumshangilie Yesu kwa kuelewa kidogo. Maana yake Isaka alipomwoa Rebeka, Rebeka alikuwa tasa. Na kufunguliwa kwa tumbo la Rebeka ni mpaka pale Isaka, jana niliwaambia, Isaka alipojua kwamba huu ni mtu wa familia wa baba yangu kutoka kwa mama yangu, mimi navunja, mke wangu utapata watoto. Akashika tumbo la mke wake akaanza kuliombea. Alifasti, alifunga, aliacha kila kitu. Ninyi leo nashangaa eti mke wangu apate mimba, mnataka tu nabii nitabirie, labda kuna makadude fulani hapa. Luma uchawi ni ujinga. Biblia inasema Isaka alifunga na kuomba alipojua kwamba hii ni roho ya mtu wa familia, nikifanya mzaha na mimi nitapita kama baba yangu. Na mnaangalia maisha ya Isaka, umri wa Ibrahim, Isaka alikuwa haoni kabisa. Unajua alikuwa haoni kabisa. Hebu just imagine angeishi kwa ule miaka ile yote, yani mtu wa familia angewaheshimu. Maana yake kwenye kipindi cha kutokuona angepata watoto kweli? Na hata kama angeona angekosivu yule mama, je, angemjua huyu ni Esau na huyu Yakobo? Asingemjua. Kwa hiyo mtu wa familia hauamliwi na nabii. Mtu wa familia hauamliwi na mchungaji, wala mchungaji yeyote asikutishe duniani ya kwamba utapita kwenye hiyo tabu, utapita kwenye hii dhiki. Wewe unachopaswa kujua, una mambo yako binafsi yanayokusumbua, inuka nayo hayo, simama nayo hayo kwa jina la Yesu, simama nayo kwa jina la Mungu aliye hai, simama nayo mpaka unahakikisha ngome zinaangushwa chini. I don't know kama mnanielewa. Mnanielewa vizuri hapo? Biblia inasema hivi, inasema Bwana akamtokea usiku ule ule. Kumbuka kuna visima hapa ambavyo vilichimbwa na Ibrahim kipindi cha utajiri wake, ambaye ni baba yake. Alichimba visima vya maji na watu wakawa wanakunywa, watu wakawa wanaishi na kadhalika. Lakini maadui zao walikuwa wakifukia. Isaka alichokifanya, akajua kwamba mimi sihitaji tena kuishi kwenye maisha ya umaskini huu. Isaka akawa anafukua. Kwa ukisoma turudi nyuma baba, mstari wa 18, 26 18, anasema Isaka akarudia akavichimbua visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia. Umesikia? Maanake kuna baraka zako zipo ambazo katika hizo baba yako inawezekana kuna eneo alishinda, alifanikiwa. Nawaambieni kweli, maisha ya baba yako kama alifanikiwa, na wewe leo hii kwa nini unafeli? Sio? Unaruhusiwa kuita siku za baba yako za mafanikio. Ananielewa? Sema amina nguvu. Sasa Ibrahim wakati amefanikiwa sana, alikuwa akichimba visima vya faida ambavyo ni maji ya watu wote. Adui wa Filisti walipokuja hawakumpiga Ibrahim, wakamtafuta nani? Wakatafuta vitu vinavyowafanya wao waone kiburi, ambavyo ni visima, wakafukia visima. Isaka yeye alipoinuka, alipoerevuka, akasema mimi kwa sababu baba yangu alifanya vizuri na watu wakaishi wakaheshimika, baba akawa ni mfalme wa maana kubwa sana, mimi na mimi nataka nifuate nyayo za baba. Ndipo nitawafundisheni baadaye somo linaloitwa kuzaliwa nyuma ya siku za mtu. Shangilia Jesus. Isaka akaanza kuzifukua vile. Anasema wakati anafukua adui anazidi kuja. Anasema anafukua kisima cha kwanza, anasema maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Mstari wa 19, watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka. Unasikia pointi hapo? Yaani unaposhinda mtu wa familia, Isaka ameshinda mtu wa familia. Kwanza alishinda mke wake kupata watoto. Sema amina. Eneo la pili aliposhinda akaona sasa ni vema. Biblia inasema Isaka hakwenda utumwani kama baba yake, alikataa wakati wa njaa, alibaki. Nisikize vizuri.
Ibrahim alienda utumwani kuchukua chakula. Hebu shika sikio lako la kulia kidogo. Alipokwenda utumwani Ibrahim, nishika tu hapo, usishushe. Alipokwenda Ibrahim utumwani, Jumapili nilifundisha. Alipoenda utumwani kwenda kuchukua chakula, akaenda na mke wake nani? Sara. Ibrahim akamwambia Sara, we Sara ni mrembo sana. Alikuwa mrembo sana. Kama mke wangu niliwaambia juzi, sio hivyo Jumapili. Alikuwa ni mrembo sana. Akamwambia, kaa kimya tuseme amen. Akamwambia, wewe ni mrembo. Sasa tunaelekea huku, Farao yeye ana maguvu. Farao ana vyakula. Mkumbuke Misri ni mtoto wa nani? Wa Ham. Sema amen. Mbona msema mimi na nguvu? Kanaani ni mtoto wa nani? Wa Ham, ambaye ndio alikwisha kufanya kulaaniwa. Sema ndio. Biblia inasema Ibrahim akamwambia, sasa wewe tukienda kule Farao akikuuliza, sema mimi ni kaka yako. Yaani mtu wa familia unakunyima confidence, unakunyima kabisa ushindi. Unajua mtu wa familia ukitanguzana na mume wako hivi, unafika mahali unatamani kuwa na Mwarabu kuliko mume wako uliokuwa nao. Mnanielewa vizuri? Hivi mnanielewa? Msema mimi na nguvu. Unaweza ukaolewa na mwalimu, lakini ukafika mahali mtu wa familia anasema bora wewe, bora uolewe na engineer. Yaani mtu wa familia unaweza kutanguzana na mume wako ambaye kabisa yeye anavaa amechomekea, lakini mtu wa familia akapita mtu ambaye mwenye kitambi kidogo, shati lake pana tu limekaa hivi, unashangaa unamsahau mume wako, unatamani lile jitu unatembea ambalo halijachomekea. Mtu wa familia ana tabia hiyo. Ibrahim, msishushe sikio. Ibrahim anamwambia hivi, sikiliza, usiseme mimi ni mume wako, jamaa ataniua, utakuwa mjane mapema. Sasa sema mimi ni nani? Ni kaka yako. Mnasikia vizuri hapo? Kuna kitu nataka niseme hapo. Ibrahim alienda utumwani kwa sababu ya njaa. Katika story kingine mnakumbuka, yule mfalme wa Misri akampenda Sara, akamchukua akaenda kwenye swimming pool. Ibrahim akawekwa mahali pazuri kwa sababu dada mzuri, dada yake si mrembo, akamtoa akamweka kwenye royal place. Unajua hiyo? Pale kuna viyoyozi pale na nini, anabonyeza MIC, anakula pizza, anakula kila kitu kwa sababu ya dada yake mzuri, kumbe ni mke wake. Biblia inasema hivi, Ibrahim alipandishwa, aliwekwa kwenye upstairs. Ni upstairs ni mnaita nini, ghorofa? Aliwekwa kule. Huko chini kuna ma swimming pool. Yule Farao akamchukua dada yake Ibrahim, sema mke wake. Sema dada yake. Sasa sema dada yake. Akamchukua, wakaanza kucheza pale singiri singiri kwenye ile swimming pool. Ui, ui, wanaongelea na nini na kadhalika. Lakini Ibrahim anasema, Mungu uliyeniita mimi maskini. Huyu Farao njururu yake inyauke kabisa. Yaani warokole nguvu zao sipo hapo. Zinyauke. Nini kilichofanyika? Alipotoka pale moja kwa moja akaenda kwenye royal place, kwenye jumba lake kubwa. Biblia inasema hivi, yule mwanamke, yule Farao, just Farao akamchukua yule dada ili alale naye. Anasema wakati yuko anataka kulala naye, nguvu za kiume zikafanya nini? Zikamshia Farao. Na pale pale Mungu akamtokea akamwambia hivi, sikiliza, usimguse huyu, ni mke wa nani? Wa mtumishi wangu. Hebu shusha sikio lako. Kilichomsaidia Ibrahim ni wokovu. Mshangilie Ibrahim. Kutoka kwenye nani? Kwenye ukoma. Na kidogo kidogo kalimsaidia sana. Kumbe wokovu unasaidia sana. Hebu nishangilie nyonye kidogo. Sasa nataka niseme kwa nini Ibrahim alienda utumwani, si ndivyo, kuchukua chakula. Isaka alikataa. Isaka aligundua, ambaye ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Alisema mimi sitakwenda kama baba yangu. Na asali kataa hivi, Mungu akamtokea akamwambia hivi, usifanye ujinga wa baba yako wa kwenda wapi? Utumwani kuchukua chakula. Wewe baki hapa, lima hiyo ardhi. Isaka kipindi cha ajabu cha ukame mzito, Biblia inasema Isaka akailima ile ardhi na mvua ikanyesha. Alipolima mvua ikanyesha. Biblia inasema Isaka alipata magunia mengi na akaanza kuwasaidia watu wengine. Isaka hakufata ule mtu wa familia wa baba yake, akaukata. Shangilieni Isaka. Isaka aliishi kwenye raha. Tumpe tena makofi Isaka. Lakini kumbuka Isaka alizaa watoto anaitwa Yakobo na nani? Na Esau. Nisikilizeni kwa makini sana. Ibrahimu alienda utumwani kufuata kipindi cha njaa. Isaka akakataa, akakata mtu wa familia. Tumempa makofi, si ndivyo?
Haya, Isaka anazaa mtoto Yakobo, Esau na Yakobo. Yakobo tuliangalia jana, Yakobo na yeye sio alioa mke tasa, unakumbuka vizuri? Ibrahimu alilala na nani? Na house girl. Semeni ndio. Isaka kulala na house girl. Mshangalie tena Isaka. Lakini Yakobo alilala na nani? Msomeni Yakobo. Msisomee tukata na nyinyi mamiti ya familia na wafuateni. Kwa hiyo akalala nani? Akalala nani jamani? Na house girl. Just imagine. Ibrahim alikimbia njaa na akadanganya. Yaani akadanganya kabisa. Nitawafunulia maandiko kwa wakati mwingine. Anasema akadanganya kabisa kwamba wewe usiniambie mimi ni mke wako, ni mume wako, bali ni kaka yako, kwa sababu ya njaa. Kizazi cha kwanza, cha pili kilichofika, cha tatu ambaye ni Yakobo, mnakumbuka? Kwenda kizazi cha nne, jana tulisema cha nne, watoto wa Yakobo ambao ndio vitukuu vya nani? Vya Ibrahim, vikaenda utumwani kwa sababu ya nini? Ya njaa. Mbona msema amina? Ambao ndio wana wa nani? Wana wa Israeli. Wakaenda wapi? Kwa sababu ya nini kanisa? Kwa sababu ya njaa. Sababu niseme. Kwa hiyo ninapoeleza kwa habari ya miti ya familia, ni daraja kubwa sana linaloweza kuunganisha kati ya ulimwengu wa mwanadamu, yani kati ya ulimwengu wa baba, mwana, mjukuu na vitukuu. Kumbukeni nimesema kila mmoja anaishi nyuma ya mtu wa familia. Pambana na hali yako dhidi ya mtu wa familia. Adui wa kwanza, shetani wa kwanza si mapepo ya ihumu hapa. Hapo mapepo ya ihumu hapa, wachawi wa ihumu hapa wala kusumbui. Wachawi wa ihumu wanaroga, wanacheza cheza tu, wanafanya maruelue. Lakini anayekuroga kweli, anakupiga juju kweli ni wa kwenu. Ni wa kwenu. Mbona mseme hii? Semeni hii. Ni wa kwenu. Hawa hapa wanarukaruka tu hao. Wanaleta tu, wana kitu kinaitwa defilement. Ni kama wanakuchafua tu, wanaweza kuchafua jina lako na nini na kadhalika. Kitu ambacho ukikomaa siku moja unaondosha. Nyota yako unaing'arisha, unakwenda. Mimi nafundisha majitu makubwa yanaitwa miti ya familia, mizimu. Mamiti ya familia yamekaa kwenye madamu ya watu, ya miili ya watu. Mimi hapa nayafundisha hapa. Anasema ni daraja kubwa ambalo huwezi kushinda mpaka utakapolijua. Ni daraja linaloweza kuunganisha kati ya afya ya mtu na mgonjwa, yani mtu wa familia. Linaweza kuunganisha kati ya afya yako na ugonjwa. Hebu just imagine kwenye familia hiyo hiyo mnashangaa watu wote kwenye familia wakifika umri wa miaka 50 wanaumwa vidonda vya tumbo. Unasikia vizuri? Unaweza kutoka fika miaka 30 hapa unasikia babu aliumwa ugonjwa wa moyo. Unakumbuka pressure kupanda au kushuka. Baba na yeye alipofika alipostaafu kazi, moyo. Anti na yeye moyo. Na mimi hapa nashangaa mbona amekuja mapema sana na umri wa miaka 20, moyo unadunda, unapanda, unashuka. Wanasema high pressure. Mti wa familia, hebu angalia. Kwenye familia mnaweza mkashangaa mkakutana wote mna magonjwa yanayofanana. Yaani mtu wa familia unakuunganisha wewe kati ya mtu mwenye afya na mgonjwa, kati ya magonjwa na afya, kati ya afya na magonjwa. Yanakuunganisha kati ya utajiri na umaskini. Yaani mtu anaweza katoka akawa tajiri kweli kweli, lakini anavuma, anakwenda akishafika kwenye ile climax, inasema mwisho. Ayubu ishirini na ngapi? 38:11. Anasema utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Yaani unaweza ukafika mahali kwenye hiyo level mpaka hapo, lakini ukifika kwenye climax unaanza kushangaa vitu vinaanza kupotea. Baadaye unasema vitu vya nini vya umaskini ni vibaya. Unasikia utajiri wa nini? Wa nini? Wa mapepo. Sio wa mapepo. Ni utajiri kabisa, mtu ulisumbukia milini, ulifight kabisa. Lakini unafika mahali unashangaa nyumba ukiangalia hivi imepauka. Unashangaa nyumba bati imepauka. Huwezi kuirejesha tena. Imebaki pale na nguvu zako zimefanya nini? Zimeisha. Unafika mahali unasema ngoja nifanye bonde nini? Mortgage, sio mkopo, nije kwenye mkopo. Unauza nyumba hii hapa, unamaliza umekaa sawa, unataka ununue gari pengine lori. Lori unakwenda kununua, lori ni bovu.
Yaani jamaa watu wanakuunganisha unakiwasha lori ni nzima kwa kipindi hiki. Lakini ukitumia mwezi mmoja ukigundua walikuwekea vitu ambavyo si vyenyewe, ni feki. Umepoteza milioni 50, milioni 100. Unazidi kudidimika tu. Usipoigundua hiyo roho ya mtu wa familia au malango. Na waambia wanangu, tutahubiri Injili, tutaweka masipika yetu njiani, tutasema Yesu anaweza, Yesu ni kweli Yesu anaweza. Na yeye atujengea kule magorofa mazuri kule, anakusubiri wewe uende. Lakini ole wako wewe unawahi kwenda sasa hivi. Nenda kule ili uchanganye kokoto, akupe mzigo, akupe. Kwa sababu mimi nahitaji kwenda kule baada ya kujengewa magorofa, roshni yangu. Sawa, lakini lazima tushinde kwanza tukiwa bado kwenye hii dunia. Na hatuwezi kushinda mapepo ya mbali. Lazima tushinde kwanza katika ulimwengu wa kibato, wa kivita. Tunasema adui yetu hatumsaki kuanzia kule. Adui yetu tunamsaka kuanzia mguuni. Na hata kwenye kanuni ya kufukuza nyoka anasema usifukuze nyoka ukasema kwanza wewe uko wapi? Nyoka anaanza kusakwa kuanzia wapi? Hapa. Ndipo unakwenda kule, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Aliyo tayari kuweza sema amina nguvu Baba. So ipo nguvu ya vitendo sisi nyuma ya mtu wa familia. Yaani mtu wa familia una uwezo wa kuongea. Yaani unatembea hivi, unasikia, hujawahi kufika mahali unatembea hivi, unafika unakuta nyumba ya mtu nzuri. Sema nzuri. Na wewe umepanga. Unaiona hii nyumba, sema hii nyumba hii ya kwangu kabisa hii. Alafu ukitoka ukitulia sehemu unaona uko kwenye nyumba moja nzuri. Yaani wewe ndo mwenye nyumba pale, umekula suti, una wafanyakazi wako. Au nani hajawahi kupata kitu kama hicho? Hamjawahi kupata vitu kama hivyo? Sasa mseme hujawahi kufika mahali unaona kabisa mtu wa familia unakutamanisha mavitu. Unafika mahali unashangaa, unaona kabisa, unafika mahali kwa mfano kwa mfanyabiashara mkubwa sio nani sijui. Unafika hapo unaona mahela ya say. Ghafla unapelekwa, unahamishwa. Unajiona wewe ndio mwenye lile duka. Wewe ndio mwenye kampuni. Unafika pale kwa wafanyakazi wale ambao wenzangu nilikuwa nao kule kazini jeshini, unaanza kujiona mimi nilianza kushinda. Ndio maana masomo nimeandaa, msishangilie jamani. Mimi nilianza kushinda haya madude mapema, yani nifika mahali kwa sababu mimi niliamini kabisa iko siku moja nimetoka pale, baba yangu ambaye ni Major General ameshastaafu, baba yangu mzazi wa ambaye ndio nilikuwa naye, Major General ambaye analipwa mpaka anakufa. Wakati yuko kwenye kozi yake ya uongozi, nakumbuka tumeenda pale Mgulani, katibu akaniita, niko shule tu, niko form 4, mzee kapinga naona. Nimefika pale, rafiki yake ni alikuwa meja by that time. Nilipokuja pale akanishika mabega hivi, akaniambia, ase, huyu mwanao huyu mwanao kijana wako huyu ni kamanda. Huyu ni kamanda. Wakati kumbuka mwaka 89 Mungu aliniambia mimi ni mchungaji na ni mwanajeshi. Lakini itakuwaje mimi sijui. Wanajeshi wa aina gani msifahamu. Lakini niliposhikwa hivi akasema mabega yake yamekaa kwa ajili ya kuvaa nyota. Umeelewa? Kwa mimi nilipoambiwa nikanasoma, nikana ndoto kuna majeshi, baadaye ikapotea. Nikaanza sasa kudili na kuhaso. Wakati Yesu amenipeleka kwenye kuchoma kama polini, baadaye nikaupenda mkaa. Nikaamini kwenye mkaa nitatoboa. Ikafika mahali hapo nikaokoka. Nipo kanisani nikakuta wanajeshi tu ndani ya kanisa. Nikiwa pale pale mzee mmoja, nafikiri mnamuonaga mzee wangu mmoja, baba yake kijana huyo anaitwa Gasoli yuko ndani. Yeye ndo akaza, akanipenda tu. Ananipa zawadi, lakini ananiambia iko siku na utakuwa jeshi. Mimi jeshi sitaki kwa sababu tayari hata mshahara wenyewe kwa zile tuition nilikuwa nafanya nilikuwa napita hata kwenye mishahara yao. Nafundisha mtu wa familia muelewe, nataka kila mmoja ushinde katika jina la Yesu. Kila mmoja ushinde, hebu ushinde, sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda kwa jina la Yesu. Amen. Ulimwengu wa roho, mimi hapa msinione kwenye ulimwengu wa roho, mashetani, mizimu, Lucifer anajua mimi nina cheo kikubwa sana kwenye jina. Mnaelewa vizuri hapo? Muhimu kutambua. Ndio maana unapoishi nyuma ya mtu aliyefanikiwa na wewe unakuwa hivyo. Unapoishi nyuma ya mama aliyotoboa na wewe unakuwa hivyo. Yaani unakuwa hivyo, unaweza kushangaa Devi, unaishi kama mimi kwenye maisha yako. Na utakilia huyu ni nani? Nyie hamja kusikia, hamja kusoma lile andiko linasema hivi, Petro alikataa. Alikataa kwamba yeye sio jamaa yake Yesu. Lakini sasa pamoja na kukataa, tazama kutembea kwake. Tazama kuongea kwake. Yaani mtu wa familia unakubadilisha the way unavyoishi, the way natamani wote muwe hivi katika jina la Yesu. Wote mfanikiwe in the name of Jesus. Hiyo maneno ni ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nimeishia point inayosema mtu wa familia unaweza kukuunganisha wewe na nini, kutoka kwenye afya kwenda kwenye magonjwa. Mnakumbuka vizuri? Kutoka kwenye magonjwa kwenda kwenye nini? Kwenye afya. Dalili namba moja kuona mtu wa familia unakusumbua ni maisha kupanda na kushuka kwa ghafla. Narudia, maisha kupanda na kushuka kwa ghafla. Lakini wakati huu unapaswa kujua kila maisha unaishi ni maisha ya baba yako na mama yako. Ukishaokoka, jukumu la kuondokana na tabia za baba na mama aliyekuzaa halipo kwa nabii, halipo kwa mtume wala mchungaji. Lipo chini ya uwezo wako. Narudia. Sawa twalimu, liko chini ya nini? Ya uwezo wako. Yaani twalimu kusema mimi kuanzia leo baba, mimi kuanzia leo hii mimi madawa ya kulevya naacha. Hii kitendo cha kusema tunaacha, Mungu anaanza kushughulika na wewe. Umeelewa? Na Mungu yeye kwenye Hesabu 14:28 anasema mimi ni Mungu ninayesikia, nitakujibu kama nilivyokusikia. Mungu yeye si dikteta. Kwa hiyo Mungu anakuunganisha wewe jinsi ulivyo. Mtu wa familia unaweza kutoa amri. Huyu mtu wa familia nimesema unasema, yani ni roho inayosema. Inasema sisi hatuwezi kuishi zaidi ya miaka 15. Sisi hatuolewi kwenye familia yetu. Sisi tunachelewa na tukiolewa tukae na wanaume. Mtu wa familia una tabia kusema hivi, tukioa tukae na wanawake. Yaani mtu wa familia unafika mahali unaweza kuoa mwanamke wa kwanza alafu ukaishi naye miaka 10 tu, ukashangaa unamchukia huyo mwanamke. Sio jini jamani. Kuna watu wanasema kuna jini, si jini kahaba. Majini hata hivi vidudu vidogo sana. Mimi nisikilizeni mimi hapa. Hivi jini vijini hivi. Mimi kwanza mimi kijini, majini si mapepo. Mimi si yani kwanza sijawahi kufika mahali nikajivunia majini yanapotoka. Mimi sijawahi. Mimi najivunia sana ninapojitambua mimi ndani yangu nina Yesu. Yaani Yesu Kristo ndani yangu. Kwa sababu majini nimeyafukuza sana, nimeyatoa sana kwa watu kukupuliza. Kukupuliza tu. Piu, piu, nimeyafukuza sana. Hivi jini gani nilifika mahali? Kwa sababu jini anaweza kukuvamia wewe bila kutengeneza haya mazingira ya kuvamiwa. Lazima ujue hivi, na jini linatumwa. Kama kitu kinafugwa na mchawi, eti jamani, wewe ulio ndani ya Yesu una hofu nini? Ndio maana hata bundi akija kalia juu hapo, wala usimfukuze sana. Labda umfukuze kwa sababu kelele kelele, mfukuze. Lakini wewe mwambie endelea kulia vizuri na mimi nalala usingizi. Endelea kunilinda. Tayari unasema hivyo. Kwa hiyo mtu wa familia una tabia kusema. Yaani unasema kabisa sisi hapa tukifika miaka hii hapa hatufanikiwi. Sisi hapa tukisoma, yaani mtu wa familia unaweza kumfanya mtoto akaanza darasa la kwanza akaongoza, la pili naongoza, la tano, la sita, la saba. Inapofika la saba pale mwezi wa sita katikati, mnashangaa mtoto anaanza kuwa na mambo ya ajabu ajabu. Mara unashangaa hiki anakiacha, mara anaanza kuwa na mahusiano ya wanawake, anaanza kuwa na mahusiano ya wanaume, anaanza kufanya hiki na kile na kadhalika. Kuna maisha yako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mnanielewa vizuri na nasikika vizuri, haina shida. Kwa hiyo mtu wa familia unasema, kama unaandika, mtu wa familia unasema sisi hatuwezi kuishi zaidi ya miaka 30 kwenye ndoa. Mtu wa familia unasema sisi hatuwezi kuishi zaidi ya miaka fulani. Mtu wa familia unasema sisi hatuwezi kuvumilia. Mtu wa familia unakufanya wewe usio mvumilivu unapopita kwenye maisha magumu. Kwa mama yako na yeye aliishi kwenye maisha haya, lakini aliachana baba yako kwa sababu alishindwa kuvumilia haya maisha. Mtu wa familia unakuzuia wewe kuziona baraka za Mungu kwenye mwisho wa uvumilivu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa familia pia unaweza kusema sisi hatuwezi kuongoza chochote kwenye familia. Umekuwa unafika mahali unaambiwa umekaa kwenye kikundi fulani, sawa? Alafu wale wenye kikundi wanasema hivi, tunataka tukuchague wewe kuwa kiongozi wetu. Lakini wanasema mimi jamani, mimi siwezi. Haijakuta hiyo? Sasa mnajibu kwa sauti. Jamani mimi kwa sababu unajiona kama una akili. Yaani unaona kama wewe ni unajua vitu vyote. Kumbe ni maujinga ndani. Ni jiti la familia limekaa linakwambia wewe usifanye hiyo, usifanye hiyo, usifanye hiyo. Imekuaga hivyo. Imekuaga hivyo, unaweza abudu kama hivi. Kwa mfano Jumapili Mungu amenipa viongozi wangu. Unaweza ukiambia baba, unasikia anatuma message, baba naomba mimi niwe tu mshirika. Unaona, mtu wa familia maana yake unajua ukikaa tu karibu na huyu baba, wewe hatutakuweza. Utakuwa na moto. Kwa sababu gani? Biblia iko wazi.
Inasema, anasema kila anayeambatana na wenye nguvu nao wanakuwa na nguvu. Si ndio hivyo? Kwa hiyo sikia tu mtu wa familia anasema sisi hatuwezi kuongoza chochote. Na ndio maana utakuta nyumba ina mwanamke inamshinda, nyumba mwanaume inamshinda. Wewe angalia sana watu ambao watoto wao wamekuwa ovyo. Angalia sana. Usimwangalie peke yake. Rudi kwa mamake mzazi au kwa babake, utagundua huyu kwenye familia yake mamake mzazi alimzaa huyu kwa baba wa mpango wa kando. Utajiuliza tu, mama yake alikuwa na wanaume watatu. Yaani amezaa nao wanaume ngapi? Watatu. Na yeye akazaliwa hapo. Kwa yeye alipoolewa na yeye anapenda kudekezwa. Anapokaa watoto wake hawaongozi njia iliyo njema. Ndio unashangaa vitoto vingi vinakuwa vizinzi, vinakuwa vimalaya, vinakuwa vilevi. Ni matokeo ya ule mtu wa familia. Mtu wa familia asi nini? Kuna kuapa anasema asilani abidani. Umesikia? Hauwezi kutoka bila kuugundua. Yaani lazima ugundue kwanza ndio utatoka. Usipogundua utaishi hivyo hivyo. Utaishi hivyo. Wangapi wananielewa? Wananielewa? Utaanza kuomba vizuri. Maka mshazoea mkiamka tu Mungu Baba katika jina la Yesu. Na mimi nilipita kwenye chache moja jana, sitaisema chache wewe. Yaani mpaka sasa nikasimamisha gari yangu nikasikiliza hivyo. Naota nikasikia tu Mungu tusaidie. Yo, wewe Mungu unatujua vizuri vyema. Oh, nikasema Mungu wangu, nivamie chache niasi niseme stop. Kwa sababu Mungu anatujua. Biblia inasema ametuumba kwa sura na mfano, lakini anasema leteni hoja zenu kwangu na zenye nguvu zilizokamilika. Wewe unajua ni jitu la familia linakusumbua, hulali, umeolewa lakini unaona kabisa mwanaume mwingine unamhitaji. Yaani umeolewa, una mume wako unampenda, ana masharubu vizuri, unampenda, ni handsome, lina mabega makubwa makubwa hivi, liko vizuri na limenona, lina nini six pack, liko pale limetulia na linakutuliza vizuri. Lakini kwenye jitu la familia ukilala hivi, ukikaa pale kitandani, unaanza kusikia tu yule Mwarabu yule linakupeleka kwa jitu jingine. Unashangaa anakuuliza dia vipi? Unasikia mbona dia uko mbali sana? Unasema mbali umenipeleka wewe. Yaani majibu ya ajabu ajabu kwenye mabinti ya familia. Hivi Yesu umenituma nifundishe? Unajua ni vitu vya ajabu. Huja kufika mahali umeoa, umetumia nguvu zako nyingi. Huyu ni mke wangu, ni beautiful kabisa. Ni mrembo kabisa. Wow. Ukimwacha anatembea hivi, umesimama hivi, unasema wow, Mungu wewe unaumba. Wewe unaumba haki ya nani? Lakini jitu la familia kisha kushtukia. Si unamsifia huyu hapa. Mwingine anapita tu pap. Unasikia unageuka. Mungu unaumba lakini huku unaumba zaidi. Mimi nawaambia ukweli. Angalia mtu huko mfanyakazi ofisini, umemwacha mke wako mrembo pale nyumbani. Kimbelembele kinachofanya utongozi huyu mwanamke, mke wa mtu ni nani? Nini? Sema kwa sauti basi. Mtu wa familia unasema hivi, sisi tumezoea kuachika kwenye ndoa. Sisi hatudumu kwenye ndoa. Inasema hivi, tumezoea kuacha na kuachika kwenye ndoa. Sisi hatudumu kwenye ndoa. Unafika tu mahali umekaa kwenye ndoa, kakosa kadogo tu mume wako ameshindwa kukuletea biskuti ambapo unazoea au pipi. Unasikia siku hizi, hey, unipendi. Sasa wewe nani anakuambia usinipende? Unipendi ndio. Mtu afumbe unakuchagulia maneno ya kuongea kumkera mwenzio. Unachagua maneno ya kumkera, ase ukutegemea mpaka ukaa ukatulia sana, ukachambua unasikia kweli hapa niliongea hivi kweli. Yaani unatafuta neno kukera. Unasikia mimi hapa kweli natemea unipendi. Na ndio maana hata na wewe siku unasikia upendo huu umepungua kwa sababu kwenu hawanipendi. Hasa ni mwanamume na jamani, mimi sikupendi jamani. Alafu mtoto wa kwanza, wa pili, mimi sikupendi. Na huyu na lenyewe sasa lipita pale limeruka. Haina shida bwana, hebu tuachane tu. Tuachane. Unashangaa, tuachane tu. Mnaanza kufika mahali wakati mkaa mmekaa mjatulia, mtu mwingine anakuja, mtu wa familia unamleta sasa yule nani joka kwenye familia. Wakati mmekaa tofauti, kumbuke mnapovunja maelewano adui ndo anaingia. Semeni amen. Sasa yule anakuja kuwasaidia, anasema kweli kabisa, tena wewe hapo Wewe mwanamume, wewe handsome kabisa wewe hapo. Yaani ukigeuka tu pale unapata. Na mtu wa familia anasema hatudumu hapa, lakini hatukai miaka miwili. Kumbuka umejitunza kwa miaka mingi. Hujatoka kwenye ndoa yako. Sema amina baba. Hujatoka, hujamwacha mke wako, hujamwacha mume wako. Lakini mtu wa familia wa kwenu, wazazi wa kwenu kule, mtu wa familia anasema sisi tunakufa kwa magonjwa hatarishi. Nisikilizeni kwa makini sana hapa. Ukifuatilia utakuta babu alikufa kwa kensa. Babu wa babu. Alafu akaja babu kwa kensa. Alafu akaja baba akakufa kwa HIV. Sema ndio. Mama akafa kwa HIV. Sema ndio. Mnasikiza kwa makini sana hapa. Mtu wa familia anasema wenyewe unafuata damu. Nakumbuka nasema bloodline ile ile. Kwa hiyo sasa wewe umejitunza na uliokuwa na uzee wa kanisa, unapanga detail pale. Jumapili hii mwimbaji atakuwa Sesi. Umekaa pale. Umesikia na koti lako jeusi na tai yako nyekundu na kiatu cha kimekaa pale. Fulani, mtu wa familia. Unafika mtu wa familia umeko target kwamba na wewe lazima utakufa na HIV. Lazima ufe. Kinachofanyika ni hivi, nisikize kwa makini. Siku ile mke wako ambaye anasema yeye mke wako alikiri kwa watu, alikiri kwenye jamii kwamba mume wangu ananipenda na tunapendana sana, hakuna wa kutenganisha. Na kwenye mitandao anasema walioliwa wameliwa. Unatembea mwenyewe na mkono wako kabisa, unafanya hivi, unatembea, mnajua kina mama sio hivyo, zile swaga zenu mnapiga. Aliowahi amewahi, mwenye moja mwenye moja tu, aliye juu amekuwa juu tu. Nyi wengine kina nani? Wakina nani sio? Kuna maneno fulani yakuta kwenye mitandao fulani. Mimi na mimi pia kidogo napita pita kule. Sio unajua? Anasema nyie kina nani? Nyie kina kinani sijui. Maneno kibao mnaongea. Sasa iko siku amekukera. Na ukeraji wenyewe ni huo tu, amekosa kukuletea pengine chips. Na alikwambia tunaenda kwenye kikao. Tumeenda kwenye kikao kule, tumekula kuku, lakini baba fulani yeye alishindwa kula, akabeba kuku wake mzuri akampeleka nyumbani. Na wewe umesema, na wewe kwa nini hukubeba? Na wewe kwa nini hukubeba? Na wewe kwa nini hukubeba? Kwa hiyo jitu la familia linasema sikiliza, hapo ndipo penyewe. Sawa? Namba moja, mnyime kile chakula. Mnyime chakula leo na kesho mnyime, sema ndio baba, na kesho kutwa mnyime. Sasa lijitu la familia la huyu ambaye kwao wanakufaka kwa magonjwa hatarishi ndio linainukaga huu. Nasikia wewe nini bwana, wewe ni msomi, una kazi yako, una nini, shida nini? Yule jamaa binti bana kuchekelea chekelea, sipitia hata mara moja. Yule binti anatumia hizi dawa, umesikia vizuri? Pitia mara moja. Na kwa sababu ulikuwa mwaminifu, ni mzee wa kanisa, hata kondomu huijui ilipo mahali pake. Siku hiyo unaingia tu, siku moja, one day, siku hiyo hiyo unarudi na huna historia. Unarudi nyumbani unapatana na mke wako, mnapatana naye tena safi. Sema ndio. Yaani kabisa, hivi wangapi wananielewa? Mke wako anajua kama ulitoka jana guest, ulitoka jana, ajui, atajua saa ngapi? Anarudi, anakupiga, nimekusamehe dia. Lakini ushachepuka mpango wa kando one day. Kama mimba inakuja kwa mtu mara moja, si ndivyo? Na hii HIV mara moja, kwa sababu ni mtu wa familia nyuma ya HIV. Kwa hiyo siku hiyo hiyo na wewe pale, kumbuka baba yako, babu yako alikufa na HIV na bibi yako alikufa na HIV. Sema ndio. Na miongoni mwa baba zako wadogo walipata HIV nyuma ya wazazi. Mnaelewa vizuri hapo? Wewe ndio mjukuu kumekaa kizazi cha nne hicho. Umetulia pale. Na wewe uliingia mara moja. Unapoingia kwa mke wako unampa HIV. Historia haijarudi kule. Nishangilie. Kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza ule mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaona mstari wa 8 na wa 9. Waamuzi anasema baada ya kufa Joshua nani afuate? Biblia inasema wana wa Israeli wakamwomba Mungu. Amen. Wakamwomba Mungu, Mungu akawajibu akasema, akawainulia mtu mmoja anaitwa Yuda. Sasa Yuda na Simeoni ni ndugu. Amen. Yuda akamwomba nani? Simeoni, kwamba twende pamoja. Tukasema miti ya familia mara nyingi huwa haichagui nje ya hivyo. Na ukitaka kufanikiwa, nimesema kwenye miti ya familia ni mtu wa familia wa Mungu. Namba moja nilisema, yaani Mungu anatembea kwa mtu wa familia. Mnakumbuka vizuri? Lakini kwa nini leo tunapinga miti ya familia ya uovu? Ni pale wazazi wetu walipotenda dhambi. Walipotenda dhambi wakajikuta sisi wametuzaa katika uovu. Kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 7. Nikasema baba zetu walitenda dhambi Na wala hawamo leo duniani, sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa ndicho tunachokipinga hicho. Wananielewa? Sema amen yangu. Tena unanielewa vizuri mwanangu? Unanielewa vizuri? Unanielewa? Yako maisha hivyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yako maisha, mtu wa familia unaweza kukutesa nyuma ya uzao, nimesema. Yaani unaweza kushangaa umezaliwa, ulisikia tu baba yako alikuwepo au mama yako alikuwepo. Baada ya miezi mitatu hujamjua mama, au baada ya miaka 3 hujamjua mama, mama akafariki. Umeelewa? Sema ndio. Baada ya muda fulani naye baba akafariki. Mkalelewa na familia zingine. Mnapolelewa na familia zingine, mtu wa familia huwa hiyo roho ya mtu wa familia haina huruma hata siku hii. Yaani kitu ambacho nimejifunza kwenye miaka yangu yote, baba yangu wa kiroho amenifundisha mambo makubwa na mazito sana. Nimejifunza mtu wa familia hauna huruma hata siku hii moja. Hebu just imagine mtoto aliyozaliwa baba historia. Alizaliwa baada ya miaka 3 baba akafariki. Kalelewa na mama. Alafu huyu mtoto anatakiwa kwamba aishi, alelewe vizuri kwa sababu babake ameondoka. Lakini anapita kwenye mikono ya majambazi, wajomba. Wajomba ndio wanamtenga, wajomba ndio wanamuumiza bila kujali kwamba huyu hana baba, hana mama. Lakini isitoshe, unafika wakati wa kuoa, una mtu wa familia huo huo, hebu angalia, unakukutanisha na mwanamke ambaye mwenye matatizo zaidi ya wewe. Kwa hiyo mnaoana kwa kuoneana huruma. Wangapi wananielewa vizuri hapa? Wakati wewe ungetamani umpate mke ambaye mwenye baba na mama, yani mwenye malezi aliyoelezea kidogo, na mimi nipate nafuu. Unakutana yeye hivyo hivyo, unalia machozi, hakuna kufuta. Hakuna kufuta. Nani wewe? Wangapi wananielewa? Mimi sifundishi vitu vya kubembeleza, nafundisha vitu vikubwa ili uwe na hasira. Maombi yote ya Roho Mtakatifu ukiwa na hasira unashinda. Si yale maombi ya kusema Baba, Baba nakushukuru Mungu uliye hai, asante umenilinda asubuhi, mchana, nilikula ugali na pitiku pale, asante. Unakuja jioni nimekula tambi leo, nimebadilisha kidogo, asante. Na huu ni usiku, Mungu naomba utulinde tena. Na malaika wako watakatifu watuhudumie. Hivyo utakaa, utapaka lotion ya aina moja, utavaa wax ya aina moja. Sema ndio baba. Utatembea kwa miguu yako mpaka hii miguu itachukia hiyo ardhi, wayo mpaka unakwisha. Hautaweza kuvaa kiatu chenye maana. Lakini isitoshe hutanunua gari, na kununua gari utanunua scraper waliotumia wenzako. Na wakati kila siku mtu wa familia unakupeleka kila siku garage. Garage kila siku sikia maisha haya si maisha jinga, shinda mtu wa familia. Mimi wanasemaga hivi, power of declaration. Pokea hiyo pumzi ya uhai ndani yako. Power of declaration. Nguvu ya ukiri. Baba nakushukuru. Niliokoka na miaka 10 kwenye wokovu. Sijakutenda dhambi. Unasema kifua hiki kama ni mwanamume, sijalala nje ya kifua cha mwanamke mwingine. Nimetumika mbele zako. Nimetoa hiki na kile. Hadi maombi kile Hezekia. Mungu alibadilisha ghafla. Mchezo nini? Mungu alibadilisha. Isaya ametumwa na Mungu, mwambie Hezekia atakufa. Hezekia alipogeuka hivi akamwambia, mimi hapa. Akasema kaangalia fedha aliyotoa kujenga mahekalu. Umesikia? Alivyosaidia watu. Akasema Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, kama uishivyo milele, kosa langu moja lisinifutie mema 1000 ambayo nimeyatenda kwako. Ninatangaza leo, nimepata sauti ya nabii wako amekuja, ameniambia nisipotengeneza mambo yangu nitakufa. Mimi nimeacha, kuanzia leo sitafanya hiyo. Natangaza kwa jina la Yesu. Angalia nyumba hii niliyojenga. Ona mjane yule anaishi nyumba nimemjengea mimi. Mungu, nikifa mimi nani ataishi? Nani atamsaidia mjane yule? Mungu aliposikia sauti akamwambia, Isaya, njoo, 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 rudi. Kamwambie hivi, nimesikia. Na muongezea miaka mingapi? 15 tena mbele. Mpe Yesu makofi wewe. Unaambia mabinti zangu, wewe ukishaolewa shughulika na maisha yanayokufuatilia, nguvu zinazokufuatilia. Wewe hujaolewa sehemu Ili kufanya digi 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 digi. Wewe sikiliza. Ulipokuwa kwa baba yako ulikuwa na nyonyo zako nzuri, sema ndio baba. Ulikuwa na katumbo kadogo safi, wala kuzalishwa. Nyang'au mwingine mwenye mtu wa familia amekuchukua, amekuzalisha na tumbo limekaa limetwepeta hivi. Leo uache nyumba, wewe mjinga. Wewe mjinga. Sema ndio. Mbona unanikasikia nyinyi wanaume? Wewe mjinga. Mwambie Mungu fungua tumbo lako hili. Panua, angalia Mungu. Haya maombi. Kaa ndani, sio usilete mimi njiani. Mchungaji nabii alisema tuombe, tunaomba roho wewe. Ule ujinga utapigwa mawe. Kaa, unanisikia mwanamke? Sibajika unanisikia? Fungua tumbo. Sukua hivi. Huyu amenisesha. Mimi niende wapi? Mimi niende wapi? Usitukane matusi, Mungu atashangaa sana. Kumbe jamani naomba tutukane matusi. Mimi niende wapi? Tumbo tepetepe hivi. Haiwezekani. Tunabanana hapa, atoke yeye, mimi niishi kwa jina la Yesu. Na watoto na mali na kitu. Wewe haraka haraka unasema, ah basi, Mtu wa familia unakuambia ondoka. Umesema hivi mtu wa familia. Umesema hivi, sisi hatudumu kwenye ndoa. Tunakaa kwa muda fulani afu tunaachana. Tunakaa afu tunamwacha mke. Hiki tunaona mimi nimeamua, mimi mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Niliamua kuacha nyumba nikamwacha mke na watoto nikaacha. Yule jamaa alikuwa kwa ngumi yangu ajabu ajabu, akamwambia mimi nakupiga ngumi. Ah, mimi sitaki uniambie vitu kama hivyo. Ndio maana ukioa umeoa, ukiolewa umeolewa. Kaa hapo. Hata kama ulikaa kwenye ujinga, fika mahali sema baba, mimi nakufa hapa kwa jina la Yesu. Atoke yeye nibaki na familia. Sasa mnashangilia, hamtaki. Mmekasirika, mtanyima vyakula kwenu. Mliochelewa, sisi tulifanya maombi. Tulishafanya prayer zito za tumefukuza mizimu. Lakini nyinyi kwa sababu ni wavivu, mmekuja na mtaenda hivi. Na mimi sasa nafunua haya masiri ili kwamba usiku na yaruhusu wa mita familia ya wasumbue wapige bakora sana. Yaani leo mkikaa fimbo, mkikaa fimbo, ile kesho saa 8 tuwepo hapa. Mmeelewa vizuri hapo? Msiniangalie kwa huruma, mimi ndio hivyo, msiniangalie kwa huruma. Kwa sababu mimi nasikiza, hii subject nimeziandaa almost miaka 10 iliyopita. Nipata nafasi nikufundishe. Nimepewa masomo ya kutosha. Kama sijapewa nilipitishwa kwenye moto kwanza. Alafu nikapewa ile pumzi ya Baba ndani yangu ya kufundisha. Sasa nataka niwafundishe nyinyi ndio kwanza, na wengine leo wamefunga hapa, kama hawajafunga wamefunga nusu. Kidogo wamepiga kidogo ndio wamekuja hapa. Wanajijua. Sasa jitu la familia utalitoaje? Utalitoaje? Mtu wa familia nimesema ni wa muhimu kufahamu sana kila mtu aliye hai chini ya jua. Yaani wewe unahitaji kujua hata kama mtu amejificha umbali gani. Unaelewa vizuri? Mtu wa familia unaweza kukufuatilia. Yaani uwe Ulaya, uwe wapi. Ngoja niwape story moja. Nyinyi hamnielewi. Tanzania kabila ambalo linadumu sana kwenye mila na tamaduni zao ni Wachaga. Mimi nimefanya research kwa Wachaga miaka 2. Sawa? Kwenye zile tabia za kichawi nimefanya miaka mingapi? 2. Sawa? Sema ndio. Za kichawi na roho zinazosumbua. Yaani mtu ukishaokoka, sio kwamba ni guarantee mbinguni utakwenda, lakini kushinda ni ngumu sana. Kwa sababu vitu vyote vimemilikiwa na adui shetani. Ni jambo ambalo halijapingika hilo. Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, vitu vyote vimemilikiwa na nani? Na shetani. Lakini wenye nguvu ndio wanamnyang'anya. Yaani unaona mimi gari ya kwanza nikamnyang'anya shetani, nikaanza kutembelea gari miaka 10. Miaka 10, mtoto sasa ameshakuwa mkubwa. Yaani nikaa muda mrefu. Miaka 10 mwanangu. Nikanyang'anya gari yake, gari la pili. Wa! Ile mnaona Pastor Eva anaiendesha, mnaiona ile. Nikasema haiwezekani. Mwaka jana nikasema nanyang'anya, nataka gari. Hivyo Freemason anatembelea magari makali. Mimi nishindwe. Sasa nabii gani? Nabii yuko yuko tu. Nimetoka tu kwenye ile seminar. Katibu, nimeenda nikasema nikamwambia baba, kabla ya mwezi wa kwanza nataka gari Prado, gari moja kali. Nikamwambia mapasta zangu wakaniambia, nikamwambia hivi gari kali nachukua. Januari nimechukua gari. Januari nimevuta ile ngoma ile. Ile ngoma nimevuta. Na nyingine inakuja. Alafu na nyingine tena na nyingine tena mpaka 3. Zinakuja. Hizi nikipita mshirika wangu sitaki ni anifanyie hivi. Yaani napita tu. Nimekwenda zangu.
Ninyi mnayejua, mnayechukua mafundisho haya, tutakwenda pamoja. Lakini nyinyi mnasema hey, utabaki. Nilikwambia kuwa na moyo wa nguvu ya Mungu. Beba huu moyo. Huu moyo si unauimbia tu moyo, moyo, ujangili una ushetani. Moyo uinuke, inuka dhidi ya mashetani, inuka dhidi ya mapepo, inuka dhidi ya wachawi, inuka dhidi ya kiburi. Inuka. Inuka. Fika mahali unaona kabisa mwanamume ananisumbua, kamata roba vizuri, tikisa mara tatu kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Wewe unataka unifanyie nini mimi wewe? Mimi ni mtoto wa mwanamke. Afu namwachia hivi kwa mamlaka, uone kama atakavyo. Anakwenda bafuni kukojoa kwanza, hivi hivi ni mimi nilitikiswa nani? Anarudi, naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Mwanamume ni mwanamume tu, ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Lazima ujue hichi kitu. Lazima ujue hichi kitu. Wewe unaonewa tu kila siku, unaonewa tu, unaonewa tu kila siku, unaonyesha baba kovu hili hapa. Baba kidole aliniminya akanifanya hivi. Yaani mimi nimeonyesha bakola pale Victor, si ndio? Ile bakola ni kwa watu wajinga wajinga ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Nimesema kushinda mtu wa familia malango ni kuyagundua na kuyapiga. Gundua, piga. Nataka nimuone mwana Victor anafanya maombi nyumbani kwake, amefunga nini? Kibwebwe amefunga. Nataka nimuone mwana Victor amebeba peke mgongoni anaomba. Ameweka mawe, anaomba mle ndani. Anasema maskini huu haiwezekani. Mimi jipigie mahesabu, miaka 42 hata nyumba sina, sina nyumba kali. Wewe una akili nzuri. Miaka 42 sasa hivi nyumba sina. Na unakaa tu, Bwana mwenyewe ukutana na wachungaji wa ajabu, Bwana mwenyewe atakupa. Na andiko limeandikwa hivi, Mungu atakupa. Atakupa lini? Atakupa lini? Nishakwambia hivi, Mungu akisema atakupa, tulia. Mungu akisema nimekupa, nimesema nini? Akisema nimekupa, usitulie. Wewe pandia kule kule juu. Furumusha huko huko. Uliomba mwanamke umepata. Sio? Mwanamke anakusumbua tena unataka nje ya ndoa. Yaani mtu wa familia unataka uoe mwanamke wa pili. Mimi sikubali. Wewe, mimi sikubali. Mimi mke wangu umetoka nje ya ndoa, sikupigi, ila mimi nakufunga kamba. Nafunga kamba za prayer. Sio kamba za makatare. Nafunga kamba za prayer. Mimi nisemaga, nisema Mungu, mimi nimejitunza hivi. Yesu kanishindia haya mambo. Lazima ujue ulioa, sawa, ili uishi na mke. Ulikubali kuolewa ili uishi na mume. Mtu wa familia unaweza kukuondoa ili kwamba uolewe na mwanamume mwingine, alafu uhesabike ulizaa na mwanamume wa kwanza na wa pili. Ukifuatilia historia utakuta mama zako wadogo walishawahi kuzaa kwa staili hiyo. Na mtu wa familia unataka utoe aibu, mtu wa familia unakupa aibu, unakuzuia. Wananielewa? Sema mimi na nguvu Bwana. Mnanielewa vizuri kanisa nyinyi? Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nimesema basi kulikuwa na mtu mmoja wa kabila la Benyamini, anasema na japokuwa alikuwa na kabila wa kabila la Benyamini, lakini anasema huyu mtu alikuwa na watoto wazuri tu aliofanikiwa. Hapa anamwelezea Sauli, ni watoto waliofanikiwa, lakini nyumbani kwao walikuwa na tatizo la kupotelewa vitu vya thamani. Walipotelewa na punda. Punda alikuwa ni mnyama wa thamani sana. Unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa umefanikiwa, lakini kuna eneo umepotelewa. Mtu wa familia unakuondoa wewe kabisa, unajua mimi familia yetu tuko vizuri, na watu wakiwatazama kwa nje ni wazuri, lakini ndani ya nyumba wote hamna nguvu. Mmejenga majumba makubwa, ndani ya nyumba mama ana tatizo, baba ana tatizo, watoto wanakuwa mashoga, watoto wanakuwa sio nini, makahaba nini. Mtu wa familia unapeleka huko. Mmekasirika? Mmekasirika? Nimalize? Niende maliza? Ni hivi, lazima kujua na hili sikiliza, usikimbie. Unajua wakati hapa nagusa majitu. Ndio maana mwingine anasema baba ondoka tu hapa. Mbona mkojo kama unakuuma hivi, ondoka hivi, ondoka, ondoka. Unaona, unaondoka sawa. Wewe una mavitu yako hapo. Ngoja nimalize pointi yangu ya mwisho. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 36 na Ayubu 38:11 mpaka 20. Biblia inasema hivi, utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Mtu wa familia ni utambulisho wa asili yako. Mtu wa familia anakutambulisha wewe ni Mnyaturu, wewe ni Mnyiramba, wewe ni Mgogo, huwezi kukataa kabila lako. Umesikia? Unakutambulisha hivi. Nikamwambia kila kabila nilieleza Habari la Wachaga kama nakumbuka vizuri, si ndivyo? Wachaga ndio wanaongoza kwa ajili ya matambiko. Ukienda Uchagani, nimekaa kule Uchagani, ukiangalia, ukitafanya utafiti mkubwa, utakuta wanyama wao wengi wamekatakatwa masikio. Wamekatwa masikio. Mnaona kadhalika. Nilifanya, baba yangu alinifundisha ili somo kwa muda mrefu sana. Namaliza na hiyo ushuhuda ndio mnisikize vizuri. Anasema Wachaga ndio wanaongoza kwenye matambiko hasa kupitia wanyama. Utakuta kondoo amekatwa mkia, wamefanya kia anaishi, mkia mfupi anaishi, wamefanyia tambiko. Umesikia? Ng'ombe amekatwa masikio, amefanywa vitu vya ajabu. Na kila mtoto anapozaliwa vitovu vyao wanavichukua, wanaweka kwenye mafiga katikati, sawa, ya lile zizi la ng'ombe. Wanapokaa ng'ombe wanaweka, ni babu ndo anafanya. Baadhi ya koo kina Kimaro Wachaga, kina Kimaro, kina nani, wao wanatambulika, nimesema wanatambulika nyuma ya koo zao, wanatambulika na viongozi wao. Kwa hiyo kinachofanyika ni hivi, inapofika kila Teddy, hebu angalau uje hapa. Inapofika kila mwishoni mwa mwaka, yule mtu wa ukoo anaingia pale kwenye lile eneo la vitovu, anaita wote warudi, wote warudi. Nimesema mtu wa familia wenyewe, hata ukiwa nje Ulaya ng'ambo, ukifika mahali wanatikisa, upo wanatikisa, na wao wanaishi kutumia sana ile mbege, kama sio mbege na nini, ndio pombe yao ya matambiko. Kwa hiyo unapofika unatikisa migomba, ukitikisa migomba, ikifika ndani ya mwezi Disemba, mwezi kadhaa, unapofika kila mtoto kina manka yuko sio Marekani, anasikia moyo, anakumbuka home, anakumbuka home, anakumbuka home, anaaga, wanakwenda sawa. Wengine wanasema saizi hamna hicho, tumeokolewa, lakini lazima, hakuna safari ya Mchaga mwishoni mwa mwaka bila kumalizia na matambiko. Lazima umalizie nini? Matambiko. Wangapi wananielewa vizuri? Wangapi wananielewa vizuri? Kwa hiyo ili kuweza kushinda mtu wa familia, kesho beba silaha yako, beba jiwe, beba chochote kile, beba kitambaa, beba kanga. Amen. Kesho tunakwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anayo hasira hiyo ya Kristo ndani? Mwenye hasira ya Kristo ndani. Biblia inasema mwenye kanga kwenye kitabu cha Nehemia 5:13 anasema nao utawafukuza wale adui zako kukuwakung'uta mbali. Tutawakung'uta hivi waende mbali kabisa. Na maombi haya nenda kafanya usiku wa leo. Nenda kafanya usiku wa leo, kung'uta adui zako. Wale wanaosema mabaya, wale Biblia inasema wapeperushe, waende mbali. Wenyewe wachawi wanafanya madude, wanafanya madude. Mtu wa familia, nimesema unadili habari ya makabila, habari ya familia, unashangaa kila mkoa una miti yake ya familia. Jana nilisema kwa habari ya familia zetu kule Wangoni, wao ni wazinzi sana na walevi. Wana bahati ya fedha, lakini si watu wa kujenga. Sio watu, wanaweza kuwa viongozi kwenye makampuni, lakini si watu wa kujenga, ni watu wagawaji fedha na kuchukua wake.